С флагом России на площади. Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали.
Licha ya mazungumzo ya amani yaliyofanyika mapema Jumatatu Februari 28 mwaka huu mpakani mwa Belarus na Ukraine, Urusi imeipiga tena Ukraine asubuhi ya leo Jumanne Machi Mosi kwa maroketi hatari jengo la utawala katika mji wa Kharkiv, huku ikidaiwa kuwa Urusi imelipua kwa kutumia mabomu aina ya CLUSTER na VACUUM ambayo Ukraine inadai ni miongoni mwa yale yaliyopigwa marufuku na jumuiya ya kimataifa kutumika vitani. Mji wa Kharkiv nchini Ukraine ndio mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, na makombora hayo yamedaiwa kusababisha maafa makubwa na takriban watu 11 wameuawa ambao ni raia wa kawaida wasio na hatia. Urusi inatajwa kuongeza idadi ya wanajeshi wake kutoka asilimia 40 hadi asilimia 75, huku Belarus nayo ikiingiza majeshi yake nchini Ukraine kuisaidia Urusi katika uvamizi huo. Wakati hayo yakiendelea, picha za satellite zimeonyesha msafara mkubwa wa vifaru na magari ya kijeshi ya Urusi yenye urefu wa takriban kilomita 45 ukielekea katika mji mkuu wa Kiev na ukiwa umebakiza takriban kilomita 25 kuingia katikati ya mji huo, ikiwa ni saa kadhaa baada ya nchi hizo kukutana kwa mazungumzo. Hapo jana mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yalifanyika katika mpaka wa nchi hiyo na Belarus, lakini mpaka sasa hakuna taarifa zozote za kusitisha mapambano zilizotolewa na pande hizo mbili, na kuendelea kwa mapigano makali kunaashiria kwamba huenda hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mwakilishi wa Rais Putin katika mazungumzo hayo, Vladimir Medinsky, ameeleza kwamba licha ya mazungumzo kati ya pande hizo mbili kufanyika kwa zaidi ya saa 5 mfululizo, bado suluhu ya pamoja ya kusitisha mapigano haikuwa imefikiwa, ingawa uwezekano wa kusitisha mapigano hayo unaweza kupatikana katika mazungumzo mengine yatakayofanyika siku chache zijazo. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.